Kiwango cha imani namba 9. Alafu tatizo limekuja kwako kwa wewe mwenye kiwango cha imani cha namba 9. Alafu naenda kuomba msaada mwenye kiwango cha imani namba 2. Alafu na namba 1, alafu na namba 3. Sasa wapendwa, tusaidiane. Mbona wewe wa ajabu sana, tunakushangaa. Alafu hata wao watakuwa wanakushangaa. Kwa hiyo tafsiri yake, ili muende sambamba, unatakiwa urudi wewe kutoka kwenye namba 9 uje ujilinganishe na namba 3 na namba 1 na namba 2. Ili mfanye Mungu si anataka umoja wa roho. Sasa kuna umoja gani kati ya 9 na huku 3 na huku 2? Haipo hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka nikujasirishe, yani ujiamini, mtu wa Mungu umekamilika. Ndio maana mimi huwa nashangaa kabisa, unakuta mtu anaenda ibadani, labda saa hiyo pengine hapa tulipanga ibada, alafu akakuta watu hawapo, akajikuta yuko peke yake, anarudi nyumbani. Yaani nimeenda kule ibadani naona hamna watu, yeye sio mtu, yeye sijui nyani, sijui nani. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, yaani wewe hapo ulipo Mungu analihesabu hilo ni kanisa. Mnanielewa na Mungu? Maanake kuna madhabahu yake ndani, maanake kuna sheria zake ndani, maanake kuna maagizo yake ndani, maanake kuna makatazo yake ndani, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Hilo ni kanisa lililokamilika. Wewe, sisi ni kanisa linalotembea, linaweza kutembea popote pale, na yaani mimi nikienda popote pale ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani mimi nilikuwa kwenye taasisi fulani, nilikuwa mwenyekiti. Sasa nilikuwa kila wakati najisahau, tunapofungua mkutano naanza kusema jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani, yaani nikiona watu wamekusanyika natamani kama nipige injili hata dakika chache. Watu walianza kucheka, baadaye wakanisema mwenyekiti, salimiaga hivyo, tumeshakuzoea. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nini kinatokea? Wewe ni kanisa. Ukienda mahali hakuna kanisa, lazima uhakikishe ya kwamba unazalisha kanisa, sio unaenda tu. Saa nyingine Mungu anaweza kukupeleka mahali nia yake, yani akili yako inaweza kukushawishi kwamba ngoja nikalime, labda nikalime mpunga au sijui nikalime korosho. Akili yako inakuondoa kama unaenda kulima korosho. Kwenye eneo hilo kuna kusudi la Mungu. Saa nyingine Mungu wala hataki hizo korosho. Mimi nimewahi kunitokea wakati fulani, akili yangu ilinituma kwenda Njombe kulima vitunguu. Nikaenda kule Njombe, nafika kule Njombe nikakuta kule mahali ni giza totoro. Nikawa naenda shambani, nikirudi kazi ya Mungu mpaka nalala saa 6 ya usiku, saa 7 nimechoka, niko hoi. Nafungua watu vifungo, wana mapepo watu, nikawa nafungua, yani ghafla nilikaa kama mwezi mmoja, kanisa limepatikana kubwa tu, wale watu nikawa nawafundisha na wahudumia. Sasa niulize upande wangu, yani nilikula hasara vile vitunguu, sikupata hata kidogo, ila niliporudi nikasema Mungu utalipa tu. Utalipa, mimi sijapataga hasara. Wao ulisema hujawahi kutuitia kwenye hasara. Unajua iko hivi, wana wa Mungu, ukiona mtumishi wa Mungu anapata hasara kwenye jambo lolote lile, lazima usikivu wake wa rohoni haukuwa sawa sawa. Maana ungekuwa sawa sawa, sisi hatujawahi kukaa kwenye upande wa hasara. Unashangaa mtu anasema, alafu mimi namshangaa Mungu. Unajua mimi Mungu kabisa nilimshirikisha kabisa Mungu kwamba Mungu wewe, mimi nataka nilime mazao haya, nataka nilime mahindi, alafu nimelima mahindi yale yamekauka. Hey, alafu Mungu anakuambia unajua hukunishirikisha ila ulinitaarifu. Iko tofauti kati ya kumshirikisha Mungu na kumtaarifu Mungu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wewe baba mchungaji, umepanga jambo lako, alafu naenda kwa mama nasema kesho naenda Iringa, nataka niende nikanani? Nataka niende nikanunue mahindi kule, naenda Iringa. Hivi penyewe hapo umemshirikisha au unamtaarifu? Unamtaarifu. Maana kumshirikisha ni lazima mkae chini mjadiliane, kuwe na mjadala, hapo nasema nimemshirikisha. Sasa walokole wengi wakimwambia Mungu, Mungu mimi nataka nilime, bariki na nini na nini, anafikiri hapo amemshirikisha Mungu. Umemtaarifu. Ukipata hasara ni wewe, au useme Mungu alishiriki.
Sasa unapomtaarifu aseme nini? Si umepanga, umeshamaliza tayari, uko kwenye kuchukua maamuzi, aseme nini? Anakuachia kwa sababu ulikuwa unamtaarifu. Ila ungekuwa unamshirikisha, ungesema Mungu, nina wazo, naomba unisaidie, nifanye au nisifanye, ili kusudi ukae kwenye muda wa kumsikiliza Mungu kama anatoa kibali kwamba sasa mwanangu fanya au usifanye, ili utapata hasara, fanya hii. Kwa hiyo wengi wamemlaumu Mungu katika hayo maeneo, lakini hukumshirikisha Mungu, ni mtaarifu. Jina la Bwana libarikiwe. Naona kama muda umeenda. Bado kidogo, bado tuongeze kama dakika 10 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Haruni, tunajua maumivu aliyoyapata Musa, na wewe una maumivu uliyoyapata kwa sababu ya kuwashirikisha wapendwa. Kuna wapendwa wengine hawana siri, kule kutoa tu siri kunasababisha uadui mwingi. Sikiliza, kuna mambo ambayo kama huna stamina. Jana nilizungumza kidogo habari ya shuhuda. Kuna mahali nikasema itabidi mchungaji wakati mwingine, kwa sababu shuhuda zinaadimika, tunapanga kabisa kwamba leo ni siku ya kushuhudia tu matendo makuu ya Mungu. Nikasema shuhuda zimeadimika. Sasa hata kwenye hizi shuhuda wakati mwingine, leo nataka nitoe tahadhari pia. Ushuhuda unaoshuhudia manake ni jambo ambalo unategemea mbele Mungu afanye. Hakikisha uwe na maombi ya kuatamia. Kama huna maombi ya kuatamia ni bora usishuhudie kama una stamina hiyo, kwa sababu nguvu ya upinzani inaweza ikawa kubwa ikaja ikaharibu msimamo wako wa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua inawezekana hapa kuna watu waliwahi kushuhudia jambo tena mbele ya kanisa. Unajua jambo lingine unaposhuhudia linakuwa na uvuvio na nguvu kweli. Unakuta umekaa kwenye kiti kule, hapana. Kana sasa kashuhudie tu, kashuhudie. Unapokuja kushuhudia sasa, jamani, kwa kweli ni Mungu amenishuhudia kabisa kwamba mwakani mimi nitakuwa na gari, na mimi namwamini Mungu nitakuwa na gari. Kanisa linapiga makofi, amen, amen, wanashangilia kabisa. Kanisa hilo litakapotoka lisema, lakini yule ndugu yule sijui yule anaufahamu gani? Eti anatangaza kwamba atakuwa na gari. Kama ni mkulima anasema analima kanusu eka, kama ni mfugaji ana tukuku 20, alafu anawaza kuja kununua gari. Jamani, mambo mengine tu tunayapima hata kwa akili. Mungu ametupa akili. Anapoeleza yale maneno, kwa sababu wewe ulisema katika roho, tunakwenda sawa sawa. Manake uliliona jambo katika roho, halijafika kwenye kuthibitishwa mwilini, kwenye kutoka kwenye jambo kutoka rohoni mpaka lije mwilini, zipo gharama za kugharimia ili lije lithibitike mwilini. Kwa hiyo sasa wewe unakuja unashuhudia, unafikiri rahisi rahisi, wakati gharama sasa za kulitoa kule rohoni kulileta mwilini, umekaa tu umejisahau. Hilo jambo, amini usiamini, halitakuwa, na kama litakuwa litachelewa sana, kwa sababu kiwango cha gharama cha kulitoa kule kutoka rohoni lije mwilini ni kikubwa, na wewe umejisahau. Huna stamina ya kuatamia kwa maombi, huna stamina ya kutoa sadaka, ya kusukuma lile jambo lifike mapema, huna. Wewe unakaa kwa madamu aliyeniahidi Mungu, si atafanyaga yeye? Naye Mungu amesema hafanyi pasipo wewe. Labda hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua mnaweza mkategeana na Mungu, naye anategea na wewe unategea. Yaani mmekaa mnategeana wote. Mungu anasema ngoja aanze yeye, naona sasa ngoja aanze Mungu. Mnategeana. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona amesema tuwatenda kazi pamoja na Mungu? Ili Mungu afanye kazi anamtegemea mwanadamu. Na mwanadamu ili afanikiwe anamtegemea Mungu. Hata shetani anamtegemea mwanadamu. Wewe umeshawahi kuliona umbo la shetani lilivyo? Ni mwanadamu. Anamtumia mwanadamu. Kwa hiyo sisi hapa tuko kwenye kinyang'anyiro. Shetani anatunyang'anyia na Mungu anatunyang'anyia. Ila tumetoa msimamo kwamba hatuko tayari kwa shetani, tuko tayari kwa Mungu. Ndio maana Mungu Jamani, haleluya. Kwenye misikiti wamo, kwenye makusanyiko yote wamo, na hawamo kwa bahati mbaya. Wamewekwa wanyoshe viroho vya waliopinda pinda. Haitoshi tu kusema mimi nimeokoka, tunataka matunda ya kazi. Tunataka, Biblia inasema mtawatambua kwa matunda. Kwa hiyo tunataka tuyaone matunda. Huna matunda, sasa mimi nimeokoka, huna matunda, tukikuangalia tu matunda yako hayasomeki. Wacha wakunyoshe. Na mimi nasema wakunyoshe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Bado na muda kidogo. Jamani, haleluya. Kuna vitu nataka nizungumze kidogo kwenye hilo eneo la uchawi kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, kuna uchawi alafu kuna roho ya uchawi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Uchawi ni roho kamili inayotenda kazi kwa mtu, na mtu akiwa anaifahamu na mtu anaitumikia. Lakini roho ya uchawi ni roho inayoishi kwenye madhabahu ya kifamilia. Sasa hiyo roho ya uchawi, mtu yeyote ambaye akikaa vibaya na Mungu, yaani saa ambayo mahusiano yako na Mungu yakikaa vibaya, roho ile ya kifamilia inakuja kukuvaa. Ikikuvaa utafanya matendo ya kuloga kama mchawi. Mkikaa kwenye maombi watu watakuwa wanaona, hawaoni uwepo wa Mungu, wanaona anga zito, wanasema haya maombi leo tumeingiliwa, tumeingiliwa. Ni kweli, kuna roho ya uchawi imechomoka kwenye madhabahu ya ukoo, imekuja na kuvaa. Simama wewe Joshua. Hapo hapo chukua na mic. Unaita Joshua nani?
Naitwa Joshua Msemwa.
Sasa ili jina la Msemwa ni jina la miungu. Kati. Hili jina la Msemwa ni jina la miungu. Ndio maana Mungu akitaka kuzungumza na mwanadamu anazungumza na jina lake la kwanza. Akitaka kuja kusema na Joshua atasema Joshua. Mungu hawezi kusema hata siku moja Msemwa. Kwa nini jina la miungu? Nataka uelewe kidogo. Kwa nini tunasema jina la miungu? Wangapi hapa ukoo wao wote wameokoka? Nyosha mkono. Yaani kwenye familia yako wote wameokoka. Kwa hiyo tuna mchanganyiko, waliookoka na ambao hawajaokoka. Kwa wale ambao hawajaokoka wana Mungu wao tofauti na Mungu wa kwetu. Tunakwenda sawa sawa. Na wana ibada zao tofauti na ibada za kwetu. Kwa hiyo mimi naitwa John Kidumba. Kwa hiyo jina la Kidumba ni jina la miungu. Kwa kuna kina Kidumba wanaenda kwenye madhabahu za ukoo, wanatoa kafara, wanatoa masadaka, wanasema sisi na ukoo wetu wote, yaani wamekujumlisha na wewe. Ndio maana unatakiwa unapomtumikia Mungu mtumikie kwa viwango.
Bwana libarikiwe. Wewe mfuatilie Paulo. Paulo alitesa sana kanisa la Mungu, lakini unaona alichohenya Paulo kwenye Agano Jipya, ameandika karibu robo tatu ya Agano Jipya Paulo. Kwa nini? Manake amefanya zaidi ya vile alivyotumika kule. Alafu wewe dada ulikuwa changudoa kule, umetembea na watu wa makabila yote, alafu umekuja huku kwa Mungu, umekaa tu, unapiga makofi, unasubiri kwenda mbinguni. No, unatakiwa ulipie, na malipo unayotakiwa kulipia ni kufanya uinjilisti, uhakikishe unajaza watu huku. Ile akili uliyokuwa unaitumia kuwateka wanaume kule ni akili ile igeuke kwa Yesu, iwe inawateka watu wanakuja kwa Yesu, inawateka watu wanakuja kwa Yesu. Sio unakaa tu kiasala kanisani. Mungu amekuokoa kwa faida. Nyie hamjajua tu. Wengine humu wameitwa kwa kazi moja tu, wabeba mizigo. Ila nataka kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine Mungu amewaokoa kwa kazi moja tu, mbeba mizigo. Alafu neema ya wokovu itatembea hivyo, ila ni mbeba mizigo. Ndio maana mimi ninapopita popote pale sitaki kutoa mchango fulani. Eti jamani, hapa sasa tuna kazi fulani 10,000 10,000. Unasemaje 10,000 10,000? Yaani wewe Mungu amekuokoa na liduka lile na ligereji lile na magari yale, alafu utoe 10,000. Wewe ndio wa kubeba mzigo. Unatakiwa siku nyingine useme huo mchango. Maana kuna michango mingine nayo minyonge inatangazwa hapa. Minyonge. Utakuta jamani tuna deni la 200,000. Sasa hapa jamani inabidi tuchangie hiyo 200,000. Wewe mbeba mzigo unafanya nini? Unasinzia tu. Unapeleka karatasi kwa bwana matangazo. Acha hiyo kutangaza hiyo tangazo, nalipa mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Usipofanya hivyo, hukumu ni ya kwako. Mungu alikuita wewe ni mbeba mizigo. Na wengine waliitwa hapa sio kuhubiri, sio, lakini ni waombaji. Kazi yao ni kumwombea mchungaji kila siku. Mchungaji akipotea, hukumu kwako. Usifanye mchezo, muulize Mungu amekuita ufanye nini. Wakati mwingine dai, ukiona huioni kazi ambayo unafanya dai, mwambie Mungu uliniokoa ili nifanye nini? Mimi sio mvivu. Alafu Mungu atakwambia, wewe nilikuitia kwenye kanisa hili, kazi yako kubwa hii hapa. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia yule, nikachukua hiyo fimbo, nikaikatakata, nikaichoma. Alafu baadaye nikasema, mama sasa wewe tembea. Yaani hata kama unagonga ukuta, gongaga, angukaga, simamaga, tembea. Kwa hiyo akaanza, kwa hiyo nimemsimamia hilo zoezi. Anaenda na kugonga ukuta, nagonga, anasema mama, jikaze, endelea. Kwa hiyo baadaye alifanya hilo zoezi baada ya dakika kama 20 hivi. Macho yake yakafunguka, akasema sasa naona. Jina la Bwana libarikiwe. Akaanza kutembea. Nikasema nimepata sehemu ya kusimamia, endelea kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikaondoka. Niliporudi nyumbani nilipigiwa simu zaidi ya 20. Mtumishi, umelala salama? Hujaugua? Sasa mimi sijaugua. Jamani, haleluya. Ila leo nawachelewesha. Nimalizie tu ushuhuda. Nikasema hapana, sijapata shida. Haya, kila mtu anasema haya, basi tukaishia hivyo. Yule mama ule muujiza wa kuangalia ulidumu wiki moja, baadaye akarudi kwenye hali ile. Yule ndugu akanipigia simu, bana, mama amerudi hali ile ile. Nikasema aha, sasa mtumishi wa Mungu, naomba kama unaweza kujitahidi umlete nyumbani, nikae naye nyumbani hata kama ni mwezi. Unajua mimi wakati Mungu ameniita huduma, nilipokuwa naanza nilikuwa naombea vichaa. Kwa hiyo nilikuwa na muda mwingi. Vichaa wengine wanakuja wamefungwa kamba, naombea hata miezi 3 hata miezi 4, lakini anarudi akiwa salama. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa huduma ambayo Mungu ameniitia. Lakini kwa kadiri ambavyo tunatoka utukufu kwenda utukufu, baadaye lile jukumu Mungu akanitoa lile jukumu la kukaa chini, Akasema nataka uanze kuzunguka. Kwa hiyo ile nafasi mama amebeba ile nafasi. Mke wangu anajitahidi. Hata sasa na wenzake wanaendelea na huduma. Ingilia kati sasa, ndivyo ninavyomleta baba huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Bwana wa mabwana, sababisha ufunguo, nafunguliwa sasa, natangaza kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, toka, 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 toka. Roho ya mateso, roho ya mateso, kila kizuizi kilichozuia maisha yake, ng'oka, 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 achia, achia maisha yake, achia maisha yake, haya upesi, achia, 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 kwa jina la Yesu, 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 kila kizuizi, kila kizuizi, achia, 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 kila kizuizi, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya mateso inayotesa maisha yake, rudisha huyu mwanaume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tulia, tulia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya, funguka, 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 funguka. Hilo teso lililokutesa miaka mingi halitakutesa tena, halitakutesa tena. Tunalitangazia mene mene tekeli na peresi, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 ng'oka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, yeyuka, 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 mateso, mateso, vifungo, bila kifungo, funguka, nasema funguka.
Maneno yako ya uzima. Ee Mungu, kaendelee kumlinda na kumtunza mfalme, ukashughulike na mambo yake Mungu wetu wa mbinguni, maana amejishughulisha na mambo ya kwako, mfalme wa amani. Usimpungukie ingiapo wala atokapo, usimpungukie katika kila jambo anallohitaji mbele zako, e Bwana. E Mungu, nasi saa hii tunapoenda kuahirisha ibada hii, ninaomba ulinzi wako Bwana ukaende na kila mmoja wetu. Amani yako Kristo ikatangulie huko tunakoenda. Amani yako Bwana ikatufunike pamoja na kutuhifadhi. Amani yako Bwana ikawalinde na ndugu zetu na majirani zetu. Linde na afya zetu, ukalinde na kazi za mikono yetu, ukalinde na mipango tulio nayo Bwana, ukatuepushe na mitego ya yule mwovu shetani, ukatuinue Bwana katika kila tulifanyalo lililo jema mbele zako. Asante kwa kuwa Mungu hautatupungukia. Tunaweka yote mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Asante, barikiwe, twende na amani ya Bwana.